Suala ili suala tukijibu litabaki ni hilo hilo moja, manake suala lenyewe ni suala ataka kujua vigawanyo vya talaka, vigawanyo vya talaka. Na hili ni suala muhimu sana kwa wanaume, kwa sababu wanaume ndio sisi tuwatao, lakini sisi wenyewe hatujui namna kuwata. Kwa hiyo pengine mzee ni kuombe msamaha, wache niingie kwenye uwanja huu leo, mechi kali hii manake, sawa, inshallah. Vigawanyo vya talaka. Hata umeona mada ni ngumu mpaka spika yenyewe. Na basi talaka ina leo suala ni hili moja tu, kama una lako siku nyingine inshallah. Talaka ina vigawanyo vingapi? Talaka kuna sarihun wa kinaya. Ile talaka yenyewe, ile talaka sarihun wa kinaya. Kuna talaka yani neno liko wazi wazi, ukilisema neno kama hilo hana haja mtu kuuliza makusudio yako nini wala nini. Mathalan, mwambia mke wako nimekuwata, mke wako atakuuliza ndio umemaanisha nini ukiniambia nimekuwata? Bila shaka nimekuwata, kila mtu atajua kwamba. Au umemwambia wewe si mke wangu tena, kuna swala hapo? Au mimi si mume wako tena. Swarihi, yani swarihi ni neno ambalo kwamba halihitaji tafsiri, ndo laitwa neno hilo, laitwa neno gani? Swarih, yani liko clear, halihitaji tafsiri. Kwa hiyo wakati ukilinena lile neno na neno lenyewe ukalinena wazi, neno lenyewe likawa liko wazi, halihitaji nini? Tafsiri. Hiyo twaita ni talaka sarih. Kuna na talaka kinaya. Kinaya sisi Kiswahili unena fumbo, yani ni neno yataka uhodari mpaka kujua makusudiwa yake, huyu lengo lake ni kadhaa. Neno lolote ukilizungumza likiwa lile neno laweza kukuwa maana yake ni hini na maana yake, yani yahtamilu kulla almaani, lile neno laweza kuwa lina maana nyingi. Mathalan, umwambia mke wako nenda zako kwenu, nenda zako kwenu, pengine wewe una kazi, yawezekana haiwezekani. Nenda zako kwenu na mimi ni ohoko, nenda zako kwenu, sikutaki tena. Umeona? Kwa hiyo kuna maana tofauti tofauti lile neno la kubali, lakini huwezi kumwambia mtu amwambia mke wake bwana, wewe si mke wangu tena, kisha useme ah, mimi sikukusudia kwamba mmemwata. Sasa umekusudia hiyo kumwambia mtu mimi? Umeona? Neno likiwa wazi hatutaki tena tafsiri. Neno likiwa lina undani, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa ghazwati Badri walipambana na mtu ule mtu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume ikawa hapendelei ajue watoka wapi, alimuuliza min aina antum, Mtume akamwambia min ma, min ma. Ule bwana aliona ni kuna sehemu yaitwa ma, na Mtume alikusudia min ma, yani asili yetu sisi tumetokamana na nini? Min ma'in dafiq. Upo. Kwa hiyo neno hili la kubalika huku na la kubalika huku, tutarudi tukutake tafsiri ya lile neno lako bwana, hapa lengo lako ni nini? Hapa makusudiwa yako ni nini? Na hapa ndipo watupa kazi sana sisi waume, twawapa kazi makadhi au mashekhe kuweza, manake huwa kuna tatizo, ah, mimi sikukusudia kumwata, na pengine alikusudia. Sasa neno hili huhitajia nini? Nia. Fa aswarihu la yahtaju ila nia, neno ambalo kwamba ni wazi halihitaji nia. Hatukwambii nia yako, lakini kinaya yazingatiwa nia. Na katika kinaya ni maandishi. Ukiandika wewe, tutarudi tukuulize nia yako katika haya ulioandika, umekusudia, una nia haya?
Sema mimi nimeandika tu, sina nia yoyote, itabaki ni kinaya bado mpaka utuwekee wazi. Sasa talaka yenyewe mwanzo iko aina ngapi? Kuizungumza aina mbili. Kuna uzungumzi uliokuwa sarih, kuna uzungumzi uliokuwa kinaya. Sawa? Mwenye kuwatwa sasa, mwenye kuwatwa kuna talaq sunni, kuna na talaq bid'i, kuna na talaq la wala. Sawa? Ule anayeyapa wako sampuli ngapi? Munko jamanini? Sampuli tatu. Kuna talaq sunni, kuna na talaq bid'i, kuna na talaq la wala. Si tusende huku sunna ukana hii talaka ya watu wa ahlu sunna, talaq bid'i ukana hii talaka ya watu wa bid'a. Yani ile talaka kuna namna ukiitoa huwa umeitoa kwa namna itakavyo sharia. Idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullah. Ona hatari hapa, na hapa ndipo pakosekanapo wattaqullah. Talaq sunni ni kumwata mwanamke, yani wewe wataka usimpe punishment katika kule kumwata ukamrefushia eda. Nataka ukimwata umwate na yeye aanze kuhisabu eda. Sasa talak sunni ni kumwata mwanamke wakati ambao ukimwata ataanza kuhisabu siku za eda, ndio ikaitwa ni talak sunni. Talak bid'i yani ni kumwata mwanamke wakati ambao kwamba bado hatoanza kuhesabu zile siku ndio siku zake za eda, hazihesabiwi bado mpaka avute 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 ndo zifike ndo aanze. Talak la wala ni talaka haiwezi kuitwa ni sunni wala ni bid'i. Talaka la wala, yani huwezi kusema hii ni sunna, ni sunni wala ni bid'i, yani ndio itakiwao au sio itakiwao. Hapa hatuko masala ya kusihi na kutosihi, ni masala kwamba ni bora ukimwata mwanamke umwate akiwa na hali hini ndio ikaitwa sunni, na si bora mwanamke akiwa kwenye hali fulani umwate ndio ikaitwa bid'i. La wala si, haiwi sunni wala bid'i, wewe hata saa yote utakayo. Nitakuelezea. Ya kwanza tuingie talak sunni. Talak sunni ni kumwata mwanamke kwenye tahara, na tahara kama ile hujawahi kumuingilia. Jamani, tufahamuni Kiswahili. Umuate mwanamke kwenye tahara na tahara ile hujawahi kumuingilia. Neno wazi, kumuingilia. Kama umetezateza naye, sisi tunalohesabu ni kunini? Kuingilia. Upo matezo haya, baadhi ya hukumu za kifikihi hayana hukumu. Yani lau mathalan wewe kila siku teza teza na mke wako, mathalan wewe umeoa mwanamke, mathalan umemuoa mwanamke ukateza naye kila matezo, lakini hujawahi kufanya nini? Kumuingilia. Nifahamuni Kiswahili. Umeteza naye kila matezo ambayo kwamba sharia ya ruhusu, lakini hukuwahi kumuingilia. Mwanamke akakwambia, bwana wewe si mwanamume. Ah, wanaambia mimi si mwanamume, mmekuata. Umefanya nini? Ule mwanamke hana eda. Ule mwanamke hana eda. Ah, mmemteza naye matezo yote, umemwingilia. Umemwingilia. Ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu, min qabli an tamassuhunna fama lakum min iddatin ta'taddun, kabla hamujawaingilia. Masi pale kumekusudiwa kuingilia, sio kugusana gusana. Kugusana gusana hapamo. Kwa hiyo mwanamke ni umuwate kwenye tahara. Nini maana tahara? Yani sio siku zake za period. Na tahara kama ile hujawahi kufanya nini? Kumuingilia. Kwa nini? Sababu ukimuata yuanza siku, ukimuata yuanza kuhesabu nini? Tahara.
Kwa hiyo mathalan mimi nimemwata mke wangu yeo, lakini na ule mwanamke kwa kwenye tahara, na ile tahara mimi sijawahi kumwingilia, na ule mwanamke yuwapata ada. Mwanamke akipata ada ni tahara tatu. Ambia ile kutaka darasa kamili. Mwanamke akipata ada ni tahara ngapi? Tahara tatu. Nini maana tahara tatu? Ina maana si nimemwata kwenye tahara ambayo sikumuingilia, hii tahara tutahesabu, kisha si atapata period. Akipata period tutahesabu sasa hii tahara moja. Akipata period baada ya kupata siku zake zile, kisha itakuja ije nini? Tahara. Hii ni tahara ya pili, sawa? Atapata period. Akipata period, baada ya period atapata tena tahara ya tatu. Akimaliza hii tahara ya tatu ndo afaa kuolewa. Hata kama uko kwenye hedhi, kumwingilia utasubiri atahirika, lakini huwa amemaliza eda. Sasa zile tahara hutofautiana kwa sababu kuna wanawake hupata period siku moja, kuna wanawake hupata tahara hupata period siku ngapi? Mbili. Kuna wanawake hupata hedhi siku tatu. Kwa hiyo hutegemea ule mwanamke kwa zile siku zake. Kwa hiyo maadamu mwanamke hupata hedhi, eda lake ni aketi mpaka tahara tatu, yani tahara hedhi, tahara hedhi. Akipata hii tahara ya tatu ikimalizika, khalas, yani ikimalizika, akishaosha, akimaliza hii tahara kuingia kwenye ile hedhi ya nne, khalas, yeye huoleka, lakini amalize ile tahara ya tatu. Sasa kwa hiyo kuna wanawake waweza kuketi eda siku 32 na lahadha mbili, yani mwezi mmoja na siku mbili tu, mwezi mmoja na siku. Lakini ajabu tena, napenda kutahadharisha, msifuate hizi sinema. Ona sinema sijui kaseti ya CD, nzuri hii, talaka ina mafundisho, ina uharibifu. Hawakusoma wale, wamekwenda kuekti tu. Na masikitiko sana, leo ukitaka kurekodi mambo ya kiserikali kuna watu hufuatilia, usije ukafanya kitu katika siasa ikaharibu siasa ya nchi. Lakini kwenye dini watu irekodi ya watakalo wakatia, hakuna kufuatiliana. Na wausia msiandame yale mafundisho sijui CD za hasa za ndugu zetu wa Tanzania, wajitahidi, lakini sivyo, na sijui hawapati wenye kuwafahamisha. Utamsikia shekhe yuwatoa fatwa moja kwa moja, shekhe, nimekosana na mke wangu nimemwacha, kwa hiyo anakaa miezi mitatu. Miezi mitatu? Alikwambia wewe mtu akila toka tahara thalathatu quru'in, tahara tatu. Abi Hanifa yeye kwake ni hedhi tatu, ni hayo hayo hedhi, tahara, tofauti ni masala mafupi tu, tahara. Sasa huyu nilokuambia mimi yuwakaa mwezi mmoja na siku ngapi? Na lahadhatain. Nani ambaye hodari hapa kwa hesabu nimpe? Sikisha usiseme. Haya, mwanamke tumesema hedhi yake ni siku ngapi? Siku moja. Nini maana ya siku moja? Yaani ile hedhi hutoka within 24 hours peke yake. Ile hedhi hutoka within 24, ndo hedhi huwa ni siku moja. Sasa huyu mwanamke yeye akipata mathalan, akiona damu saa 1 asubuhi itatoka ikipumzika, itoke, usisikie kutoka damu ukaona hutoka tu kama mai ulofungua, watakufa. Yani hutoka mara akaona haoni kitu, lakini ikifika dhuhuri akaenda kichoni akiangalia ataona pamba. Zamani walikiweka pamba, siku hizi wamekuwa hutumia nini? Ha? Always. Always is always. Sawa? Sasa akienda choni iko. Magharibi akienda choni iko, akitaka kulala iko. Basi almuhimu yende mpaka saa 1 tena ya asubuhi, tutamwambia ikikatika baada ya saa 1 asubuhi, tutamwambia hedhi yako wewe ni siku moja, manake imetukua 24 hours. Sawa? Sasa huyu ambaye kwamba amejijua yeye hedhi yake ni siku moja. Abdallah, nasubiri darasa lako. Usitoke, toka, toka, kuna neno ruksa, lakini nasubiri uje siku yako.
Mwanamke uko kwenye tahara ambayo wewe hukumuingilia, si ndio? Ndio. Ukampigia simu siku hiyo, mke wangu samahani, likulli ajalin kitab. Kwa hiyo mpaka sasa mimi na wewe basi nimekuata. Lile neno umemwambia nimekuata, yeye alikuwa kwenye nini? Tahara, sawa? Lile neno umwambiapo mimi nimefanya nini? Nimekuata, ni kwamba yeye uko kwenye tahara. Sasa ile kumwambia tu tayari ashaingia kwenye eda, sawa? Si uko kwenye tahara, tayari uko kwenye eda. Ule mshtuko kupata huyu ameniambia mimi ameniata, kwa damu ikafanya nini? Ikatoka. Damu ikafanya nini? Jamaa, mko na mimi? Wewe ulipomwambia nimekuata, alikuwa kwa yeye uko kwenye nini? Tahara, sawa? Lakini baada ya kumwambia akapata mshtuko, akatokwa na nini? Damu, amepata hedhi, sawa? Tutaisha hesabu kwamba ashamaliza tahara, ashamaliza tahara moja. Sasa kawaida siku zote baina ya damu, baina ya tahara, yani damu mpaka damu, damu mpaka damu nyingine ni lazima zipite 15 days, lazima. Wewe mwanamke akikwambia niko damuni, wewe hesabu leo ngapi? Leo mmoja mpaka tarehe 15, imemaliza 15, tarehe 16 ukwambia niko damuni, mwambia na damu damu zako, si damu tena hiyo. Baina damu na damu ni 15 days, haziwezi kuzidi. Zikizidi baada hapo, hiyo si damu ya hedhi, hiyo ni istihadha. In abara al-akthara wastadama famustahadhatun hawataksama. Mwenyezi Mungu atuambia ikipita siku 15 na ikawa yaendelea, famustahadha, huyo ni mwanamke uko kwenye istihadha. Sasa huyo ametahirika, uko kwenye tahara, tukamwata akapata damu, lakini damu yake mashallah, yeye ienda siku ngapi? Moja tu. Leo tarehe 1 umemwata akapata, baada tu kumwata akapata hedhi, tutamwambia shaka tahara. Kesho tarehe 2 akatahirika, ameingia kwenye tahara ya ngapi? Tarehe 2 mpe siku 15 mpaka ngapi? Mpaka 16. 16 akapata damu, tahara pili amemaliza sasa. 17 akaosha nyea akaingia kwenye tahara. Wameingia kwenye tahara ya ngapi sasa? Sasa 17 mpe siku 15, 30 na ngapi? 17 mpaka 15, ongeza siku 15, yani ile kuanzia ile 17 mpaka 15 itakuwa nga 32. Sawa? Tarehe 32 akapata nini? Si ni tahara, siku 15 za tahara. Tarehe 32 ndio akaipata tena damu. Damu ya ngapi hiyo? Damu ya kwanza alipata tarehe 1, damu ya pili alipata tarehe 16, damu ya tatu tahara ameshazipata ngapi? Kwa hiyo ile tarehe 32 akipata damu, eda ashafanya nini? Leo mwambie aketi miezi mitatu, na yeye kumbe alikuwa ni mwezi mmoja na siku ngapi? Umemukhini hukumukhini huyo? Umemukhini hukumukhini? Ulizwa shekhe, lazima akae miezi mitatu ndo aoleke. Alikwambia Mungu amenena thalatha takuru, tahara tatu, tahara yake mmoja tu, yaani huyu hedhi yake ni siku moja tu. Sasa siku moja 15, moja 15, moja 15, jamanini ni tahara, ni siku ngapi hizi? Wajua hata tukimpa ni umemwata mwanzo wa tahara, mwanzo wa tahara, si siku 15 atapata zile tahara, ameenda sawa sawa. Tahara yake si tumenena Hedhi yake ni siku moja. Sasa mimi leo miskini, leo ndo ametwahirika. Mwanamke jana alikuwa kwenye hedhi, si ndio? Nikasubiri leo akitwahirika, nimekuata. Ataketi siku kwenye tahara siku 15, 15, 15, 15. Zimekuwa ngapi? Ha? 45. 45 miezi mitatu. Miezi mitatu ni siku ngapi? 90. Huyu nusu. Huyu tumempa kwa ile kawaida normal. Yani wewe umemwata leo, leo ametahirika, ukamwata. Yani jana alikuwa kwenye hedhi, leo atoka kuosha nyele mwenyewe. Ni kwamba amemaliza hedhi yake hajamaliza, amemaliza. Atoka kuosha nyele, mmekuata. Tamwambia tahara ni siku 15 hedhi, tena siku 15 hedhi, tena siku 15, siku 45 hizi. Siku 45, yani 47 na lahadhatain. Kwa hiyo mwanamke kumwata kwenye talaka sunni ni kumwata kwenye talaka ambao kwamba ukimwata ataanza kuihisabu zile siku. Kumwata talaka bid'i ni kumwata ima uko kwenye hedhi, haisabiwi zile siku. Ukimwata siku za hedhi haisabiwi zile siku za hedhi zote, hii hedhi yote hatutohesabu. Maanake mathalan tunene mwanamke hedhi yake ni siku 10, aanza kuingia kwenye hedhi ukamwata, haisabiwi zile siku mpaka apa akimaliza zile hedhi, akianza ndo yuanda. Kadhalika leo umelala na yeye mwenyewe miskini atoka kuosha nyele, ukalala na yeye mkakorofishana, ukamwata, lakini umemuingilia. Hii tahara yote hatuhesabu. Hii tahara yote tahara, maadamu ule mwanamke uliwahi kulala naye, ukimuata kwenye tahara kama ile, ile tahara haisabiwi. Ndio ikaitwa ni talaka bid'i, yani ni talaka katika siku ambazo kwamba hatoweza kuanza kwenye kuhesabu zile siku, haanzi kuhesabu eda. Talaka la wala ni kumwata mtoto mdogo au mwanamke ambaye kwamba mwanamke mwenyewe hapati tena siku zake. Mwanamke akiwa hapati siku zake, ukimwata siku yoyote yeye kwake atahesabu nini? Miezi mitatu. Wallahi yaisna min almahidhi, umefahamu? Au mwanamke una mimba, mwenye mimba khalas, mpaka azae, mpaka azae ile mimba. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yadhana hamlahunna. Kwa hiyo uzuri kumwata mwanamke ni umuate wakati ambao uko kwenye tahara. Tahara kama ile itahesabiwa. Ina maana ukimwata kwenye talaka bid'i wakati wa tahara, tahara ambao kwamba umemwingilia, talaka itapita, lakini na wewe mume pia utapata madhambi. Ila ile ikiwa ni yeye mke ametaka kuwatwa, mathalan talaka khul'i, yeye mwenyewe mke uko kwenye hedhi na akwambie mimi niko tayari nikupe utakacho uniate, mwate, shauri yake, si ametaka mwenyewe. Kwa hiyo hapo wewe hutoambiwa ni wewe umemrefushia eda, ni yeye mwenyewe amejirefushia eda. Sasa hapa kuna masala. Je, talaka tatu, hapa ndipo pazito. Talaka tatu ni moya au ni tatu? Wewe ukimtumia mtu M-Pesa 3,000 huwa ni moya ni 3,000? Ha? Huwa iye tatu jamani, ni kawa moya. Yaani mwambia mtu mmekuwa tatu, kisha unaona hiyo moja tu. Mwaka gani tatu huwa moja? Ngoja wewe umeandika M-Pesa, umeandika 3,000, kisha kwambia moja tu hiyo. Au mwambie mwenye M-Pesa mtumie huyu 3,000, kisha unaona zinkuja tatu kweli, mimi naona moja tu. Ukimwambia mke wako mmekuata tatu ni tatu. Kuna tofauti? Nimekuata, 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 tatu ni moja.
Itategemea wewe. Mpale kama pale umwambiapo mtu nimekupa, mmekupa, mmekupa, huwa umempa mara ngapi? Ah, umempa hiyo mara moja, ile nkumuhakikishia kwamba wewe umefanya nini. Sasa ile nimekuata, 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 ni kuhakikisha kwamba wewe umemwata. Lakini ikiwa umekusudia istinaf, nimekuata na nimekuata, manake hii sio ile nyingine. Hapa itarudi nia yako. Nia yako wewe kukariri hili neno ni kufanya upia au ni kulitilia taakidi? Ikiwa nkutilia nguvu lile lile neno, manake lihakikishike kwamba kuwa na hakika haya nkwambiao ni hakika, nimekuwata kuwata kuwata kuwata. Ewa lala, na wewe kunani kuhakikisha talaka namna hiyo? Lakini ukimwambia mtu nimekuwata tatu, modham ya wanazuoni wasema tatu ni tatu, na hii ilipitishwa na Sayyidina Umar. Sayyidina Umar alikusanya masahaba akamwambia, wakati wa Mtume halikuwa hakuna kesi kama hizi. Nadira kusikia mtu akamwambia mke wake nimekuata tatu. Mtu sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu asema talaku maratani, kuatana ni mara mbili, umwate mara ya kwanza, umwate tena mara pili, ili apate kufanya nini? Kufikiria. Lakini hapa na mimi nikupe faida moja, jaribu sana, jaribu sana, mnasihi mke wako hivi na hivi na hivi na hivi, usijaribu kumwata, usijaribu kutoa neno la talaka. Niulize kwa nini? Mwanamke ukimwata hata talaka moja, ukimrudia tena, na nilijua mimi hawezi kuishi bila mimi, takutezea tu. Mwanamke ukimwata hata talaka moja, ukimrudia niwaambia hiyo mimi hawezi, nende ndapo hapa hapa amefika. Kwa hiyo wewe jaribu, mwambie, angalia, mimi simbo yangu yanzuka huwa moja tu. Wewe tafuta mbinu yote, nenda kwenu, nenda kwa alati yako, safiri wewe ende kwenu, lakini usimuate. Siku ukiamua kumwata ndo muate, lakini atakutezea baba. Na waangalie, kuna watu wamemaliza na ya tatu, kwambia sasa shekhe, niangalie na mimi elimu bahari, kwambia ndio ukazama bahari, ungiliwa tu yao utaka uyoka kuowea. Kuna watu na subhanallah, ibilisi, yani ule mke wako siku zote mke wako ni mke wako, humuona ni mke wako tu, lakini ukimwata ndio amuona hakuna chuma kama yeye. Kwa hiyo talaka moya ni moya, mbili ni mbili, tatu ni tatu. Na mwanamke ukimuata, mathalan umemwambia nimekuata talaka moja, akakuetea mchezo mchezo, akamwambia hey, nitakupa tena na ya pili. Ukimpa yaingia hisabuni, seme hata ile hajamaliza, ndio hayo hayo umemwenga. Waswahili kwambia mlilia choyo hengezwa. Sasa wewe badala kurudi nyuma umregelee, umwambie tena uletata haya, nishakupa na ya pili. La haula wala quwata illa billah. Mwanamke mwambie taratibu, asi akakuongeza na ya tatu. Kwa hiyo mwanamke ukimpa moya ni moya, ukimpa mbili ni mbili, ukimpa tatu kwa mpigo. Haya, sasa suala ni hili, ustadhi, lakini nilikuwa na hasira. Jamanini, hela tuulizane, ni kweli ushawahi kuona mtu una furaha kama atamkewe? Yaani mtu amepata promotion, mtu kazi yake imekwenda kwa uzuri, amekuya mke wangu, alhamdulillah, mambo mazuri mke wangu, wallahi na raha nakuata. Nshati kuwa kumetokea jambo la kukuudhi, au sio? Asli ya talaka ndio imewekwa namna hiyo. Umetoka, sasa si lazima nenda harusini, si mimi nakwambia usitoke. Mume wangu, lakini nikwambia nini? Lakini ndo hupanda tu, au sio? Panda panda zile hasira, tukasema lakini ustadhi, hasira zinipanda kweli. Uliambiwa usipandwe, ukipandwa na wewe hasira hasara. Talaka ukiipitoa kwa hasira, mbona hutoi mpesa ukikasirika?
Alikuwa sijifahamu. Hufahamu ulituma M-Pesa ukanena mmetuma makosa? Wewe ufahamu kwa kutoa talaka tu, mbona kutoka tupu? Ukitoa talaka kwa hasira hupita. Yo asili ilikuwa suala liulizwa kinyume, ustadhi, mtu akiwa na furaha manake haikubaliki, hela mtu amefurahi amwate mkewe, hela ungilika akilini. Lakini ukiwa ulikuwa na hasira ukawata, ndipo mahala pake. Wata nao siku zote ni wale waliofanya nini, walokosana. Sasa kuna watu kosa dogo, kuna watu ukiuliza sababu, mtoto amevunda glasi, la haula wala quwwata illa billah. Wewe mwanamke asidi wewe, hao watoto kila siku vunda glasi. Jamani, ni mtoto kwani ameshika au amemwanguka? Lakini kuvunda glasi tu iwe khalas, wewe unipendelee mimi kheri, mimi madeni tele, bado na mama glasi au chakula kimezidi chumvi tu. Wewe atiwa wewe siku moja upike, angalia, si chumvi tu, kitazidi kila kitu, kitazidi moshi, kitazidi mai. Jamanini, mambo mengine tufikirie. Kimalizia hapa, kuna mume mmoja alikuwa kila kia nyumbani umwambia mke wake, mke wangu, hela naambia na mimi la maana yao ulolifanya ni lipi? Ule mwanamke, yani mimi haya yote mimi mfanyayo hakuna la maana hata moja. Yani mimi huu wema ni ufanyao, hii nyumba kuwa makini, yeye akaweza akarudi akayakala, hakuna la maana hata mamoya. Ustahimili tu. Ule mume akitoka siku ya pili akirudi, umuuliza, mke wangu, hebu niambia na mimi leo una la maana gani ulolifanya hapa nyumbani? Mimi humpikia huyu, mimi humfulia nguo zake na za watoto wake, watoto wakaenda skuli wakarudi, yani mimi sina la maana. Siku ya tatu ule mke aliwaambia, aliita wale watoto, wanangu, mwayo kuchafua nyumba? Akamwambia twayua, mbwa kali, TV katiwa choni, mabeseni yakaitwa sitting room, za jikoni zikatiwa chumbani, magodoro yakatiwa jikoni, yani ile nyumba zingine zikatolewa nde, ile nyumba manake ikafanywa. Wajua tena watoto waambie, leo nataka munichafulie ni nyumba ichafuke kisawasawa. Mama si kwako. Mume akifika nde mwanzo huona zisufuria zingine si haya, KDF ameingia kwangu yo. Sasa yeye fikira yake kwamba nyumba imevamiwa yo. Kiingia sitting room, masufuria, mabeseni, mashine ya kufulia iko yule showcase la TV. Yani ha kitungia choni huona TV iko choni. Mmekuwa upiga mayowe, mke wangu, mke wangu, sasa hasikii najibu, wameshavamiwa. Metupa kila kitu. Kiingia chumbani mwanamke uko kitanda husoma gazeti. Mke wake makini, mke wangu, mke wangu, hawezi hata kunena. Una nini? Mke wangu, kumetokea nini? Akamwambia hakutokea chochote. Mbona nyumba namna hii? Walikuwa taka hii. Mke wangu, nyumba siku zote hii ni mashallah, nyumba nyumba. Mashallah, siku zote wewe ukia hapa kuna lifanyikalo. Sio unaambia kuna la maana gani ambalo mimi nalifanya? Siku zote kwa namna hii. Basi mke wangu samehe. Usiketi ukaona wewe ndio ufanyao mambo. Lau si yeye wewe ungeweza kwenda. Dume likalia hapo likayua kwamba kweli kazi yaifanyao yeye, lau nikapewa mimi wiki hapa siwezi. Kwa hiyo saa ingine mambo mengine, talaka zingine zaja kipumbavu pumbavu, ni hivyo ukajiona wewe ati ndio umefanya kila kitu, na huisi pengine yeye ndio msingi na sababu ya kuwa wewe kuwa makini ya kufanya kila kitu. Kwa hiyo tusiwe wapesi midomo yetu kuitiliki talaka, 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 talaka. Fikiria vizuri, mpaka sasa huna ndia ya kufanya ndipo utoe talaka. Lakini madamu kuna ndia nyingine kadhalika, tusiwatese wanawake ikiwa hupendi kuketi naye.
Tusiwatese. Mwanamke umeona wewe sasa huwezi tena kuishi naye, mpe ruhusa ende akaishi na mwingine. Makosa, mwambie na mimi sikuwati, na mimi sikuwati. La, maadamu umeona jamanini, shukuru wewe. Sangine mke wako akikwambia niata, wallahi shukuru. Aweza kufanyia mambo ukajuta. Alhamdulillah, amekwambia kwa maneno, asije akakwambia kwa vitendo. Mimi unena siku zote, mtu atakashukuru pale mke wako akwambia, mume wangu mpaka sasa mimi sina tena mapenzi, nilikuwa nakupenda sana lakini moyo wangu haukupendi tena. Mwambie alhamdulillah, sawa, nenda katafuta utakaye kumpenda, na wewe tafuta, na wewe hutokosa. Lakini wewe wanipenda hunipendi, mbona ulinikubalia? Jamani, haya ni mapenzi. Mapenzi yaweza kuja bila ya sababu na yaweza kaondoka bila ya sababu. Basi tu. Hasa wanawake, wanawake hawana misingi ya kupenda. We mwanamke waweza kusikia mtu ampenda mtu sababu hukimbia mbio. Ha, mtu kukimbia mbio sifa gani? Kuandika ina lake hayui, lakini ampenda ati ni mkimbiaji maarufu. Sasa kukimbia ndo mtu upendo ana akili, fanya jambo la maana. Pende mtu umesimama upiga kusi mtu mahala ule hodari kupiga kusi, haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa hiyo lazima ufikirie, huyu kama alikupenda wewe bila sababu, na yeye umpe haki ya kukutukia bila sababu. Mwanamke, kuna lipi mpaka ukakataa nitaki, basi kutaki tena tu, basi moyo wangu haukupendi. Shukuru Mwenyezi Mungu, swali istikhara, mwambie ya Rab, huyu mwekezee ampendao na mimi niekezee anipendao. Lakini tusiwe ni wenye kwamba talaka ati tumeatiwa sisi mikononi, basi mimi sijui kuacha, mimi najua kuoa tu. Ikiwa hutoata kwa neno, utaata kwa kitendo. Mwenyezi Mungu atusalim salama. Najua kuna wingi wana masala, lakini nisameheni inshallah, tukiwa uhai na uzima, kesho ni siku pia wala saa ingine naweza kuwekea darasa ikawa maswala tu, mtauliza mwanzo mpaka mwisho, mtauliza. Mimi niko niliwalo talijibu, nsoliwa talinyamaza. Kwa hiyo mkitaka mimi niko tayari, naambia ustadhi, taka juma siku moja iwe hakuna darasa, ni suala tu hapa watu waulize, lakini tuulizania maana, sio mambo mti alokula Adam uitwa iye fimbo ya Nabii Allah Musa ni ya pingo au ni ya mkuneni. Masala hayo sina haja nayo. Tungu alozungumza na Suleimani, mume ni mke, wa kizungu wa Kiarabu. Tuulizane mambo ambayo kwamba yatatuongezea faida katika kuitambua dini muhimu, yani katika dini. Kuna watu hawahisi hata kuswalia janaiza, kuna watu hawahisi kuosha maiti, kuna watu hawahisi namna ya kuzika, kuna watu hawajui namna ya kukafini, kuna watu hawajui namna ya kuoga janaba. Haya ndio masala ambayo kwamba sisi tunayataka. Kadhalika tujaribu kuepuka epuka masala watu wametofautiana, kumsomea maiti Qur'ani yafaa au haifai. Tuulizane kumpigia ngoma, wewe uliza Qur'ani, wewe uliza Qur'ani yafaa, hela Qur'ani kuna kuulizwa Qur'ani yafaa haifai. Kama haimfikii lakini haimdhuru, kama haimfikii kwa hiyo masala mengine tuepukane ambayo kwamba yataita ikhtilafu ikhtilafu, na wengine ukijibu wewe jambo kuona kama umshambulia. La, ukiuliza na mimi natoa ni kawaida, ni habari kabisa. Si lazima ukiniuliza nikujibu. Nikiona swala lako lina umuhimu nitakujibu, nikiona halina muhimu nitakwambia bwana samahani, swala kama hilo. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illa Allah al-azim.